Sometimes I really wonder why the government is taking too long to act in the situation of JUBALAND forces intruding into the country. Right now as we speak, mtazamaji wangu, the JUBALAND forces from Somalia have already occupied parts of Mandera, therefore causing tension. Kabla niendelee na uchanganuzi huu, nakuomba sana mtazamaji wangu wa T046 Media uchukue sekunde yako moja upige subscription ili kipindi tu unapopakia video unakuwa kwanza kuitazama. Langu jina bila shaka yote unaweza niita Sylvester Kilwa. Well, katika siku za hivi majuzi kumekuwa na fununu, tetesi za hapa na pale, tension katika haswa kaunti ile ya Mandera. Unavyofahamu kaunti ya Mandera is part of Northeastern. Tuko na Wajir, Mandera, Turkana, mambo kama hayo. And the Mandera is part of ama the neighboring countries are like Somalia, Ethiopia and so extract. Lakini nataka kuangazia zaidi kuhusiana na hali ya utovu wa usalama unaoendelea kushuhudiwa pale katika kaunti hiyo. Gavana wa Mandera Mohamed Khalif alitoa ujumbe mzito or he raised alarm on the presence of JUBALAND forces in the country. Now, mtazamaji wangu, kwa faida ya mwenye haelewi kile ambacho tunazungumzia, you might ask yourself, who are these JUBALAND forces? Because many of you are used to Al-Shabaab. Now, JUBALAND forces is a certain troop ambayo inatoka kule Uganda. It started operating under the founder aliyekuwa anaitwa kama Madabe. Headquarters ziko pale Kismayo, Somalia. You see? Well, now this group is a terrorism or is, yani ni group ambayo inajihusisha na visa vya kigaidi. Gavana yule wa Mandera alipokuwa anazungumza alisema kundi hili tayari limeoccupy part of the village huko Mandera, na kuna watu ambao sasa hivi tunavyozungumza wamepoteza maisha yao ama wameuliwa. The KDF, Kenya Defence Forces, wamezidi kukimya, eh? They have not reacted to this issue. Hapo awali alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alizungumzia swala hili nzima akisema already the JUBALAND forces have occupied Mandera and they are killing people, but the government turned down against Rigathi Gachagua's sentiments.
JUBALAND wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. Seven people have been injured and many people have been displaced, including schools. The leadership of Mandera was there over last weekend. Instead of castigating the invasion of Kenya by foreign forces, they were castigating Riggy G. Juzi nimeita TV nikasema askari wako pale ya nchi jirani. Sasa ndio nimeona governor wa Mandera ameamuka analia.
The big question is, how does the government allow these people, these forces, yani they have decided to occupy schools, making them the training grounds. Sasa hivi watu wa Mandera hawalimi, watoto hawaendi shule, hata kwenda msalani ama kujisaidia inakuwa ni vigumu kwa sababu wanaogopa hali ya usalama wao. Kwa yule mtazamaji asiyeelewa, kikosi hiki ni hatari sana, huwa kibembelezi. Sasa kimetoa makao yao kule Somalia, imeyaleta hapa nchini Kenya. Wana silaha hatari, wanaweza kukumaliza, hawana huruma. They can decide to destroy the whole Mandera. And this is a threatening security issue ambayo Rais William Samoei Ruto, the commander in chief, should react. Up to now, the government has spoken nothing. Mandera governor raised an alarm, ma MCAs, viongozi kutoka eneo lile wamepiga kelele, wametoa ujumbe na kuiambia serikali angalau ireact kuhusiana na swala hili nzima, lakini serikali imezidi kuyatia masikio yao mtaa. Well, hapo jana wenyeji waliamua kuchukua sheria mikononi mwao, wakafanya maandamano, wakasema Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza ukweli. Magaidi hawa tayari wameendelea kuteka nyara sehemu kadhaa huko Mandera na serikali haijaweza kutuma vikosi zaidi, kwa sababu wale KDF ambao walitumwa pale to bring peace ama kusaidia kwa minajili ya security wanaweza kuzidiwa. Now, before I play the clip of yesterday's demonstrations kuhusiana na jinsi wenyeji wa Mandera walivyokuwa wanalalamika, nataka unaweza toa mchango wako hapo kwenye comment section. Why is waziri wa ndani Kipchumba Murkomen amekimya?
Ruto must go. Ruto one term. Ruto one term. Ruto one term. Murkomen must resign. Ruto must go.
Mtazamaji wangu, that is how the situation was yesterday. The residents have now decided to take their own action, kusema Ruto must go, Kipchumba Murkomen must resign, kwa sababu hadi hivi sasa serikali haionyeshi dalili zozote, haionyeshi ishara ya kutaka kusaidia wale watu. Wenyeji wa Mandera wanajiuliza, kwani sisi si Wakenya, eh? Ruto must act with an immediate effect and also fulfill the sovereignty of Kenyans. Everyone deserves peace. Everyone deserves a right to live. Everyone deserves a right to security. Yani kila Mkenya anafaa apate ulinzi wa kutosha. Ndiyo sasa, kwa mtazamo wangu naweza sema suala hili tuliona wakati wa miaka ya hapo nyuma, hivi ndivyo mambo yalikuwa yanafanywa, alafu naona Alshababu wakashambulia sijui university pale, wanafunzi wakauliwa, watu wakapoteza maisha yao, na suala hilo hadi hivi sasa kuna baadhi za familia ambazo hazijawahi kupona hadi wa leo because there were side effects kutokana na hizi troops. So is the right time for the government to make sure ule anaitwa PS wa Defense Jean Sopian Tuya wafike pale, wapange mikakati, watume vikosi zaidi vya usalama, watume maafisa wa polisi kule, wasije waendelee. Naona Ruto huwa anakaanga kipaumbele kutuma maafisa wa polisi kule Haiti kwa minajili ya kuleta usalama. Mbona usishughulikie hapa nyumbani kwanza, alafu uende ushughulikie masuala ya pale nje, eh? Siwezi acha ama siwezi ona familia yangu ikiteseka, alafu mimi hapa nje najifanya mtu mzuri anayesaidiana watu, ili hali mimi mwenyewe sijasaidia watu kutoka ukoo wangu. Nadhani hiyo ni dhulma ya hali ya juu, na it is high time for William Samoei Ruto to react and also to make sure the people of Mandera are living in their normal way of life, na wao wanaishi kama Wakenya wengine, watoto waende shule, hawa watu ama these JUBALAND FORCES wafukuzwe, waende kwao, waende kusababisha madhara kule kwao, lakini wasituletee hiyo ujeuri wao hapa nchini Kenya. Ndizo taarifa za hivi sasa. My name is Sylvester Kilo. You can continue subscribing. Thanks for watching. You can give this video a thumbs up kama imekunice, lakini mtazamaji wangu pia usisahau kutoa maoni yako hapo kwa comment section. Kila la heri.